Wadau wenzangu ambao tumekaribishwa kwenye kikao hiki. Parachichi, dhahabu ya kijani. Asanteni sana, nimependa sana neno dhahabu ya kijani. Awali ya yote basi nichukue nafasi hii kwanza. Halo? Halo? Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana NSHDA kwa kutukaribisha. Sisi mamlaka ya bandari ni wadau. Kikao kama hiki msingetualika, mngekuwa mmetukosea. Nawashukuru sana. La pili, napenda kuwapongeza kwa namna ambavyo mmekuwa na ubunifu wa kuanzisha SACCOS ambayo mnatarajia kuianzisha. Nadhani ni jambo zuri, itawaunganisha wakulima na itakuwa rahisi kwa wadau wengine kuweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi na chama badala ya mkulima moja moja. Hongereni sana. Baada ya kusema hayo, basi naomba niseme machache kuhusiana na taasisi ya bandari. Taasisi ya bandari ni taasisi ya serikali inayojishughulisha na usimamizi, uendelezaji na uendeshaji wa bandari. Tunazo bandari za aina mbili. Tunazo bandari za bahari ya mbali ambazo ni bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Hizo naongea ni bandari kubwa, lakini tunazo bandari za maziwa. Tunazo bandari za maziwa zilizopo Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Bandari zote hizo tunazisimamia, tunaziendeleza na kuziendesha. Na katika kufanya kazi, bandari huwa ina wadau wawili, wenye meli na wenye mzigo. Na wenye mzigo mmojawapo ni nyinyi wakulima. Tunahudumia aina mbalimbali za mizigo. Tunahudumia aina ya mzigo wa vimiminika, mafuta ya kuendesha mitambo, mafuta ya kula. Tunahudumia mizigo mchanganyiko. Mzigo mchanganyiko unajumuisha magari, makontena, nondo, mitambo mbalimbali ya miradi mbalimbali. Kama ambavyo mnajua tuna miradi mbalimbali ya kitaifa kama Bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR, yote hiyo sisi tunasema ni mizigo. Lakini tuna mzigo mwingine tunaita mzigo wa kichele, dry bulk. Huo unajumuisha mbolea ambayo nimesikia ni pembejeo kwa wakulima, ngano, klinka kwa ajili ya simenti na aina nyingine ya dry cargo. Lakini bandari vile vile inafanya kazi na wadau. Bandari kama bandari haiwezi kufanya kazi peke yake. Tunashirikiana na taasisi za fedha, taasisi za usafirishaji kama reli, wenye magari, TRA, TAFA, TASA, wenye meli, taasisi za kiserikali, wizara kama za kilimo. Kwa hiyo hawa wote ni wadau ambao tunashirikiana ili kuweza kuhudumia mizigo ikiwemo mzigo huu wa parachichi ambao unaongelewa leo. Bila ushirikiano pamoja na kujenga miundombinu ya bandari, kuiendeleza, bila kushirikiana na wadau wenye mizigo, wenye meli na wadau wengine, taasisi za kiserikali, Sisi kazi hizi inaweza kuwa bure. Lakini bandari hiyo mizigo inatoa wapi? Tuna masoko ya ndani ambayo tunahudumia. Soko la ndani tunahudumia 75%, zaidi ya 75% tunahudumia mizigo ya ndani. Lakini tuna nchi ambazo tunazihudumia, nchi jirani zinazotuzunguka kama vile Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, DRC Congo na Komoro, South Sudan nayo inakuja, na Zimbabwe. Zimbabwe wanapitisha sana magari. Kwa hiyo ni masoko yetu ambayo tunahudumia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani bandari ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunasafirisha au tunasaidia kusafirisha mizigo kwenda nje, export cargo, na mizigo inayoingia, import cargo. Kwa mfano tu, mfano mdogo, mwaka wa fedha mwaka jana, bandari kubwa ya Dar es Salaam ambayo ina handle zaidi ya 95% ya mizigo yote, bandari ya Dar es Salaam ilihandle zaidi ya tani milioni 21, lakini 35% ya mizigo hiyo ilikuwa ni ya nchi zetu hizi ambazo tunazihudumia za trust, hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tuko hapa, tupo kwa maana ya kuwa sisi ni wadau muhimu sana, na ndio maana tuko hapa. Tunaendelea na maboresho. Serikali imewekeza hela nyingi sana kupitia mamlaka ya bandari kuboresha hizi bandari. Kuboresha bandari za maziwa, bandari ya Tanga sasa hivi imeboreshwa, na tunaboresha kuweka maeneo ambayo yanaweza kuhudumia bidhaa kama parachichi. Bandari ya Dar es Salaam vile vile tulikuwa na maeneo 150. Kwa improvement ambayo tunafanya, tunaongeza maeneo kama 320 hivi kuweza kuhudumia mazao parachichi na mboga mboga, ndio kuweza kusafirisha nchi za nje. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani tunawashukuru sana wakulima na wadau wengine mbalimbali kuweza kama hivi mnataka kujiongeza kuunda umoja ambao unaweza kuwa na nguvu kwetu sisi. Tutakuwa na uhakika kupata mzigo, lakini itakuwa rahisi kufanya kazi na taasisi hiyo ya SACCOS. Lakini vile vile, mbali na maboresho mengine, TPA kama TPA, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, tuna mikakati katika kila robo ya mwaka huwa tunakutana na wadau mbalimbali ambao wanahusika na usafirishaji wa maparachichi. Tumefanya kikao chetu cha kwanza katika robo hii ya robo iliyopita, na bahati nzuri mwenyekiti ulishiriki nadhani. Kuna mambo mengi tumejaribu kuyazungumza kuhusiana na mnyororo mzima wa usafirishaji wa parachichi, changamoto na namna ya kuzitatua, kwa sababu mzigo kutoa Njombe mpaka kufikia bandari ya Dar es Salaam, hapa katikati kuna wadau wengi ambao inabidi huo mzigo upite. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kila robo wadau tunaohusiana na mnyororo mzima wa usafirishaji wa mzigo tukae tuweze kuangalia changamoto hizo na namna kila taasisi inawezaje kuzishughulikia. Lakini vile vile mamlaka ina programu ya kutembea maeneo yote yanayolima parachichi kuanzia mwezi ujao. Tutatembelea Njombe, Iringa, Mbeya, alafu grupu lingine litakwenda Arusha na Kilimanjaro. Hiyo yote tuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wadau wetu ili tuweze kuona wana mahitaji gani na tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana Na naamini kikao hiki kitatoka na maazimio mazuri ambayo